Kuhusu usajili wa makanisa na vigezo. Tunasajili makanisa na vigezo vyake viko wazi. Kwanza lazima kuwa na imani. Inaitwa statement of faith. Yaani lazima wewe, yani wewe unasema unataka kuanzisha kanisa, kanisa lako linataka kufundisha nini? Au dhehebu unataka kufundisha kitu gani? Na baada ya pale unaanza kanisa ukiwa na watu, na ndio maana hii inaitwa jumuiya. Yaani kanisa haliwezi kuwa la mtu mmoja. Kanisa linakuwa ni jumuiya ya watu kuanzia nimesahau kidogo sheria, kuanzia wangapi? Kuanzia hata ukiwa 10, hilo linaitwa kanisa. Watu mmekutana, mnasali. Kwa hiyo mnaenda kusajili na baadaye mnaongezeka, mnaongezeka, mnakwenda. Kwa hiyo lazima kuwe kuna uongozi ulielezwa na unapelekwa kwa msajili, na mkishapelekwa kwa msajili pale anaanza mchakato katika kuwatambua kama mna sehemu ya kusalia ambaye haivunji sheria wala taratibu, na kama ni jumuiya ya watu ambao wamechanganyika, sio mtu na watoto wake tu nasema unaanza kanisa, na kama hiyo faith yenu haiko kinyume na utamaduni na mila na desturi za Kitanzania, na kama hiyo katiba yenu haiendi na andiko lenu la kiimani haliendi kinyume na maadili ya namna tulivyozoea katika kuangalia hasa usalama wa nchi, hapo utapata usajili wa muda na utaruhusiwa kufanya shughuli zako hapo hapo. Kwanza huruhusiwi kufungua tawi jingine lolote mpaka utakapopata usajili wa kudumu. Katika kipindi hiki chote, inaweza ikawa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, kazi kubwa itakayokuwa inafanyika na vyombo vya usalama ni kufanyia vetting. Kanisa limetoka wapi, la nani, nyuma yake nini. Siku hizi kuna mambo mengi. Mtu anaweza kusema kanisa, kanisa, kumbe ameanzisha taasisi ya kusafirisha madawa ya kulevya. Nyinyi mkafikiria watu wanasali pale, kumbe wanapakiana mizigo pale. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayotokea na lazima serikali iwe makini kufanya vetting, kuchunguza na kujua huyu ni nani. Sasa nimalize hapa, kuna jambo ambalo nafikiri nitapata forum nyingine. Sasa kuna ile wa mitume na manabii. Mitume na manabii hatuna sheria kwanza inayodhibiti mitume na manabii, kwa maana ya mtu mmoja mmoja anatoa huduma, haipo. Kwa hiyo mtume huyo huyo anaitwa mtume huyo, mtu mmoja haliitwi kanisa. Mtu anasema nimeanzisha huduma. Hakuna huduma ya mtu mmoja. Sisi kwa mujibu wa sheria za nchi ni mpaka inapokuwa jumuiya yenye watu kadhaa ndipo tunaweza kusema sawa, lakini kiongozi wake anaitwa pengine fulani, mchungaji fulani au mtume fulani, hapo tunaelewa. Lakini mtu mmoja anakaa hivi, anatembea na Biblia yake au ana Qur'ani yake, anatoa huduma kwenye nyumba za watu, yakikukuta usije kutulalamikia. Maana naomba niseme kweli kabisa kwamba kuna watu wanapata matatizo sana, kuna watu wanaibiwa, kuna watu wanahudumiwa hizo huduma za mtu mmoja mmoja, na watu ambao wanaenda kuchunguza tu pale kwake pakoje, na baadaye ana nini ana nini. Unashangaa watu wanadhulumiwa magari, watu wanadhulumiwa majumba, watu wanadhulumiwa pesa benki, watu waliostaafu wamedhulumiwa, watu wameumizwa wengi. Hakuna sheria ya kukusaidia, haipo. Mlikopeana kama ulimpa zawadi. Serikali hatuna sheria sisi. Ukisema amekuibia, anasema alitoa sadaka. Nilimpa service akatoa sadaka. Sasa tunaendelea kuhangaika kupambana nayo haya, na tunaweza tukapambana nayo, lakini mtupunguzie ugumu, mkasali kwenye taasisi zenye watu wanaoeleweka wengi. Na hata kama hao wa mitume na manabii, hebu waende washirikiane na taasisi, huduma zao wazitoe kwa taasisi, ili mtu akipata madhara tujue tuna taasisi ambayo imesajiliwa kisheria, ambaye tunajua tunaweza tukauliza na kuhoji. Niishie hapa kwa sababu hili jambo ni refu, zinahitaji siku maalum. Lakini eneo jingine ni umesema kusafirishaji wa wafungwa kwa magari. Ni jambo zuri. Tumeendelea kulisimamia na tunawasafirisha wafungwa kuwapeleka kwenye mahakama na kuwarejesha, lakini vitendea kazi pia vinakuwa changamoto. Tutaendelea kuboresha na kuongeza vitendea kazi zaidi.
1 2 3.